Shamba nani yao hii.
Nimeichukua.
Wamama oye! Mwanamke oye! Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Naomba leo siku hii kwa kina mama tuweke nguvu kweli kweli, tuonyeshe kweli kweli kwamba sisi tuko duniani. Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kina mama awe nanyi. Ni siku ya mwanamke duniani, ni siku ya mwanamke ulimwenguni. Nipende kuchukua nafasi hii kuwakaribisheni sana kina mama katika misa hii takatifu, misa pekee, ambapo sherehe hii itakiwa ifanyike jana tarehe 8. Sababu za kichungaji na hasa njia ya msalaba tumeshindwa kuingiliana naye, tumeshindwa kumtukuza Mungu kwa nafasi yetu. Hivyo viongozi wetu kwa hekima na busara wameita siku hii ya leo. Kumbe lengo la misa hii kwanza kumshukuru Mungu, tujipongeze kwanza. Mbili, namwomba Mungu atujalie afya njema ya roho na mwili. Tatu, tuweze kumwomba Mungu aweze kutujalia sisi wanawake tujitambue, tujifahamu, tujielewe. Na nne, kwa kuwa sisi ni muhimu sana katika familia, tumetoa sadaka ya misa kwa ajili pia ya kuziombea familia zetu. Hata kama uko peke yako ni familia, mkiwa wawili familia, mkiwa watatu familia. Naombea kina mama parokia yetu hasa wadumu katika utume. Pia katika misa hii mwenzetu anasema hivi, maombi, anasema ametoa sadaka ya misa kwa ajili ya kuombea familia yake afya njema ya roho na mwili. Anayeombea familia yake mafanikio katika yote, anasema na wawe na maisha marefu. Hata kuwa na maisha marefu unayaomba, unaomba uwe na maisha marefu. Mwenzetu huyu amegundua, ameng'amua, anaomba Mungu awe na maisha marefu. Pia anasema sadaka ya misa kwa ajili ya kuombea ndoa yangu, ndoa yangu iwe na amani, upendo izidi
Pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanaye kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake, naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa Mwokozi wa ulimwengu. Kila akiriye ya kuwa Yesu ni Mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yetu, naye ndani ya Mungu. Nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni pendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu, na Mungu hukaa ndani yake. Neno la Bwana.
Haleluya, haleluya. Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Bwana awe nanyi. Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Sura ya 10 aya 38 hadi 42. Yesu aliingia katika kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akisikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, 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 unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, Mungu kama wanawake. Leo ni siku yetu, ingawa hatujitambui wanawake vile. Leo ilikuwa kuanzia asubuhi, kama ingewezekana tuwe sehemu tunamshukuru Mungu kwa matukio mbalimbali. Leo ilikuwa siku ya mwanamke, kwanza tunaamka tu, mimi mwanamke si wanawake, mko sehemu, mmejifungia sehemu, kazi yenu kufurahi tu, kumshukuru Mungu, kula, kunywa, kucheza, namna zote zote. Yaani kutoka leo leo nimeshangaa mwanamke leo. Ila kwa sababu ya shughuli, majukumu, mazingira, kabaki na kuvizia mwishoni mwishoni. Na hata hivyo wengine hawapo. Na hata hivyo wengine bado hawajatambua. Leo ni tofauti na siku ya WAWATA. Mwelewe? Leo ni siku ya mwanamke duniani. WAWATA ni siku ya mwanamke Mkatoliki Tanzania. Mwa tofauti mwezi wa 9 mwanamke Mkatoliki. Leo ni siku ya mwanamke duniani. Leo ni siku ya shukrani kwa Mungu kwanza, kama walivyofikiri wimbo mmoja. Asante Mungu kwa kuumba wanawake. Asante Mungu kwa kuumba kama ulivyo. Kristo. Ni siku ya kumwambia Mungu asante. Najua wakati mwingine hatujisikii wanawake kama vile tumeumbwa kwa bahati mbaya vile, tumeumbwa kikasoro vile. Mimi nawaambia wakati mwingine hatujitambui. Yaani hatulingii wanawake wetu, umama wetu. Ukimwona mwanaume unamuonea wivu mwanaume, nami ningekuwa kama mwanaume. Yaani unataka uwe mwanaume. Yaani hujiamini bado, hujikubali. Kwanza ujikubali. Na kama hujikubali huwezi kumshukuru Mungu kwa kuwa mwanamke. Kwanza ujikubali, mimi mwanamke. Mimi mwanamke. Mungu asante kunipa mwanamke. Tofauti na wanaume. Ile tofauti. Kwenye kikao chetu nikamwambia, wewe mwanamke, imeshafikia siku moja utakaa utaanza kujishangaa mwenyewe. Hebu jishangae mwenyewe. Hivi mimi nimeumbwaje? Hivi mimi nikoje? Unaenda kwenye kioo kikubwa unajiangalia. Unaangalia wengine unaangalia. Mimi nakwambia ukiingia ukijitafakari, hakika unaweza ukajua nimeumbwa. Ukiangalia kifua muda. Ukitembea huku umejaa. Ninaogopa hatuna nafasi ya kutafakari makuu ya Mungu. Kama tungetambua, tungejielewa Mungu alivyotupenda, alivyotufinyanga, alivyotuumba, aisi kuanzia asubuhi mpaka jioni, wewe ulikuwa msifu Mungu tu, Mungu asante, Mungu asante. Mmeumbwa kwa upendeleo, kama mjui naambieni sasa. Wanawake mmeumbwa kwa upendeleo. Ndio maana wimbo wa kwanza alikuwa naimba, wimbo wa kwanza, wimbo gani alikuwa naimba kuingia ule? Na haleluya, si ilikuwa shangilio. Naona waimbaji wanaimba kabisa kwa mbwembwe zote, wanaonekana ni wanawake. Nikaona na wanawake wengine wanaimba kama wanaume vile. Sasa naweza kumshukuru Mungu. Naona wanajimwaga waimbaji kule. Wengine onyesha mbwembwe kama wewe mwanamke, angalau mwanamke tofauti na mwanaume. Lazima ndio tuwe macho. Na kwa kuwa hatujitambui, hatujielewi, hatujifahamu, na kwa kuwa hatutaki kujikubali, hii mpaka kwa nani? Mpaka kwenye familia zetu. Unakuwa ndani ya familia, unakuwa mnyonge eti kwa kuwa mwanamke. Sio hivyo. Wewe ni nafsi kamili iliyokuwa na Mungu. Wewe ni nafsi kamili kabisa.
Tunasali tuko turudi kwenye mwanaume tu. Tuko kwenye mwanaume. Wakati mwingine mpaka tunatenda dhambi, tunamkosea Mungu mwanaume. Eti mwanaume anakuambia hakuna kusali. Eti wewe unakubali. Yaani unakubali kabisa. Yaani mwanaume kabisa anakuambia usisali, wewe unakubali. Yaani wewe mwanaume ndio Mungu wako. Mwanaume mwenyewe amekukuta mtu mzima leo. Amekuta umeshakuwa tayari. Tumsifu Yesu Kristo. Wamekulea, wamekutunza huko wazazi wako, wamekukuta tu mzuri. Leo hii uzuri wote umekuwa mwanaume. Kila unachokwambia unatenda. Kila anachokwambia unatenda. Hata kama ni dhambi unafanya, unatenda. Atumtendee Mungu hapa. Sio kwamba tusitumikie wanaume. Ni wenzetu wanataka kusali, si ndio? Wanaweza kuwatii, si ndio? Lakini leo msifu nani? Mungu. Ukiona uso wako na mwanaume au msifu Mungu, maana yake ni mbaya. Nikamwambia siku moja. Nikamwambia dada mmoja kwa mfano, kwa nini usali? Kwa nini usali asubuhi? Somo la kwanza tuliambiaje? Mwanangu, ukifanikiwa endelea kuwa mnyenyekevu. Mama, ukifanikiwa endelea nini? Kuwa mnyenyekevu. Mwanangu, ukianza kubarikiwa endelea kuwa mnyenyekevu. Mwanangu, ukiendelea kubarikiwa kuwa mnyenyekevu, maana yake nini? Uwe uendelee kumsifu Mungu. Sasa kwa mcha Mungu ndiye anayefanya niishi hapa Chalinze. Eti ndio vyake. Ndiye anayefanya niishi hapa Chalinze. Ndiye anayefanya niishi. Anayefanya uishi ni Mungu, sio mwanaume. Tumsifu Yesu Kristo. Mtumikie Mungu heshima yake, mtii, lakini usisahau kumsifu Mungu. Sio kwamba umefanikiwa kidogo basi. Yaani mwanadamu apendeki. Yaani mwanadamu sio kweli. Yaani mwanadamu yeye apendeki. Wakati ule maisha magumu ulikuwa usali, maisha magumu, sawa. Ukienda kusali maisha magumu yapasuka, sawa. Sasa hivi umefanikiwa, mambo mazuri, sasa hivi unakula unachotaka, sasa kusali hutaki tena. Wakati ule ulikuwa maisha magumu, sasa maisha mazuri hutaki kusali. Sasa unataka Mungu afanye. Wakati wowote unapaswa kumsifu Mungu. Huo wakati wa shida, huo wakati wa raha, wakati wa mafanikio, unapaswa kumsifu Mungu. Kuwa mnyenyekevu. Mwanangu, barikiwa, ukifanikiwa, endelea kuwa mnyenyekevu. Usitake makuu. Usitake makuu. Maana wengine kila wakati hela iongezeke, hela iongezeke. Anasali, anaenda kusali, hela iongezeke. Usidanganyike, anayetoa pesa, mali, utajiri nani? Mungu. Ndio maana somo la pili linatuambiaje? Wanangu wapenzi, mpendani. Wamama mpendane. Wamama mpendane. Wanangu mpendane. Mpendane, wamama mpendane. Pendaneni. Mmoja akasema, unajua sasa kama hatupendani. Hii ni kweli. Jamaa, leo tunaambia tupendane, mama tupendane. Tuwezeshane, tusaidiane, tuinuane. Wamama tuinuane. Wabosi tupendane. Ukimwona mwanamke mwenzako mpende, umjali, umthamini. Usimshukie mwanamke mwenzako basi mweupe. Usimshukie mwanamke mwenzako, mpende mwanamke mwenzako. Kwa kuwa mko sawa sawa, mmeumbwa sawa sawa, mnafanana.
Kwa nini unamroga mwenzako sasa? Kwa nini unamroga mwenzako? Kwa nini unamharibia mwenzako maisha yake? Kwa nini? Usimpende kwa nini? Kwa nini usimshauri mwenzako? Kwa nini usimshauri mwenzako? Wakati fulani nikashangaa sana. Yaani mama mmoja alikuwa analalamika sana, yaani baba anayemtesa mke mwenzangu. Kwa vipi? Anayemtesa. Siku hizo si baba aleti chochote sasa hivi. Kwa ajili ya mwanamke yule pale. Sasa hivi kahamia kule kabisa sasa hivi. Anaamka kule, anaamka asubuhi, anasafisha vilago kule kule. Kristo. Yaani wewe mwenzako anateseka, anaumia na watoto. Wewe unafanya nini? Umuonee huruma mwenzako. Umuonee huruma mwenzako. Kama umepata bahati mbaya, si ndio sasa umwachie sasa, inatosha. Si umeng'ang'ania? Kwani ng'ang'ania sasa? Na sio kwa ng'ang'ania. Unamwita mpaka uzue kabisa. Mpaka mtu kasahau nyumbani kwake. Mwangalie mke mwenzako anavyoteseka na watoto. Mwangalie mtoto wako anavyoteseka. Anavyoumia. Hawezi kununua sare, hawezi kununua nguo nzuri. Lakini wewe kwa nini? Wanangu, tupendane. Tuonee huruma. Tulindane. Kama umekosa basi, omba msamaha basi. Tumsifu Yesu Kristo. Martha, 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 unahangaika, unakosea mambo mengi, tunahitajika kitu kimoja. Mwenzako Mariamu amechagua fungu bora. Wamama wengi tunashindwa kumtumikia Mungu. Yesu mwenyewe anasema Martha, Martha, wewe sasa Martha, unaweza kuwa Agnesi, unaweza kuwa Maria, unaweza kuwa Josefina, unaweza kuwa Eva, unaweza kuwa nani mwingine vile majina yenu. Anakuambia unahangaika na vitu mengi sana, chagua fungu lilo bora ndugu yangu. Mwenzako fungu lilo bora. Uwe na muda mwanamke wa kuongea na Mungu. Uwe na muda wa kuongea na Mungu mama, uwe na muda wa kuongea na Mungu. Muda wa kumsifu Mungu. Muda wa kusali. Kumpenda Mungu ni kujipenda mwenyewe. Sasa nawaambieni, kumpenda Mungu ni kupenda wewe mwenyewe. Usipompenda Mungu ujipendi wewe mwenyewe. Kumpenda Mungu ni kupenda wewe. Ukiona kama hausali, hauendi kwenye ibada, haujipendi, umekata tamaa. Tuwe kama Mariamu. Unapokuja kwenye ibada ya kanisani, unaondoka na vitu vingi sana, vitu vingi sana, huondoki bure. Huku unapata mwongozo, huku unapata kanuni, huku unapata faraja, huku unapata mbinu za kuishi. Lakini wewe unakuwa mgumu. Kanisa lipo lakini hakuna. Wewe kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kuanzia asubuhi mpaka mwaka mzima siku moja. Kwa nini? Tenga muda kwa ajili ya kumtumikia Mungu wako aliyekuumba. Tenga muda kusali.
Basi
Jamani, sala zina nguvu, sala zina uwezo, sala zinasaidia, sala Mzuri, lugha safi kwa ajili ya wateja.
Kwa ajili ya
Wakiwa mama fulani, mama fulani. Angalia vyombo vyako sasa vya chakula vilivyo. Umeona vyombo vyako? Umeona vyombo vyako vilivyo? Mabakuli, masahani, maukoko, manini, nzi hao pale. Nani anajua wale chakula chakula? Unasema kuna mtu. Hakuna chakula mtu, wewe mwenyewe unaharibu biashara yako. Mama, kwenye biashara jiweke sharp sharp, jiweke vizuri, kucha zako, ngozi yako, uonekane nadhifu. Lugha yako iwe nzuri, iwe safi. Karibu. Mtu anakuja biashara uanze wewe. Wewe unakula nini? Hakuna nini? Wapi?
Mtu
Kimbia. Biashara ni mdomo. Biashara ni mdomo. Ikiwa biashara inakufa,
ukianzisha ubaba
umekufa. Umewaza kuuza mitumba, imekufa. Nini kingine? Umeenda kuuza si nini? Mboga mboga, imekufa. Kila biashara wewe inakufa. Kwa nini? Mdomo. Mdomo, lugha yako na unavyojiweka. Mwingine akikaa tu moja mji wapi? Nenda mama fulani, mama fulani, chuma ulete, sio chuma ulete, mdomo wake ule. Tumsifu Yesu Kristo. Ukitaka kuendelea,
kama una
ukitaka kuendelea, uwe na mipango, uwe na utaratibu.
Kuku unauza 10,000, umenunua bilioni.
Sasa asilimia 30, utaendelea wapi wewe? Kukopa kila kikoba, kule umekopa, kule umekopa, kule umekopa, kule umekopa. Utaendelea wapi wewe? Biashara ina nidhamu. Ukiwa biashara mwenyewe nidhamu, uwe na utaratibu, uwe mvumilivu, uwe na mipango.
Una nidhamu.
Wewe leo ikianza kupatikana tu kila kitu, itoke nguo nzuri, itoke kiatu kizuri, hautaendelea. Ndio maana nabii Elia anasemaje? Nimempa biashara ya kwanza ameshindwa, ya pili ameshindwa, ya tatu ameshindwa, sio mfalme tena. Wanawake wengine wanalalamika, wanalalamikia kwenye kufanya.
Jinsi Mungu alivyokujalia wewe. Kuna saikolojia ya ajabu sana. Hiyo hiyo ya mtu hamjui. Nyinyi ni matajiri. Mwanamke ni tajiri. Mwanamke ni tajiri. Nyinyi ni matajiri. Kama unabisha, anza kubisha. Anza kumtumikia Mungu. Maana ukimcha Mungu, ukimjua Mungu, utamtendea haki mume wako, utampenda, utamhurumia. Wengine atawatendea waume zenu kwa sababu hamjui Mungu. Sasa unakuwa na nguvu kuliko mwanaume ndani ya ndoa. Unakuwa na sauti kuliko mwanaume wewe. Mpaka mwanaume anakuogopa ndani. Sasa bala sasa. Unamtishia mwanaume wewe, utakuwa mwanaume. Kwa nguvu nitishi wewe. Hey. Mwingine kaambiaje? Ukiniwekea mafuta nitakuloga. Yaani unamtishia mtu nitakuloga wewe. Na wanaume wengine waoga kweli. Uwe mcha Mungu, umpende wa Mungu. Kuwa kama Mariamu tu. Yote inawezekana. Niwaambie kitu. Ukitaka mambo kamilike, jichanganye na wenzako. Ukitaka ufanikiwe, jichanganye na wenzako.
Wewe kwenye
Kwenye mwanamke haumo, kwenye vikundi haumo. Wewe uko peke yako, peke yako kama mchawi chawi tu peke yako.
huyu ndani
Nje, ndani, nje, kwenye ndani. Wewe utakuwa mwanamke wa namna gani? Unakamilika katika watu. Mimi nawaambieni siri hiyo. Kwa wenzako kuna utajiri, kwa rafiki kuna utajiri. Unaweza kwa mwenzako ukaona mapishi mapya. La sivyo wewe tangu umezaliwa maharage vile vile unavyo. Mimi nakwambia maharage vile vile. Lakini ukienda kwa rafiki yako usipende ya mbea, kajifunze. Kajifunze kwa wenzako. Sio unajifungia ndani tu kama mtumwa. Mpaka unafika watu wanashangaa, huyu vipi naye? Ulivyokaa mara amekuloga kushamba shamba, hujui mitindo watu wanaongea, hujui. Jichanganye mwanamke, jichanganye. Kamilika kwa watu. Uongee na wenzako. Kama jambo haujui uliza ili inakuwaje. Lakini wewe na mwanamke tu ndani ndani. Wewe na mwanamke wako tu ndani ndani. Ndani, ofisini, kwenye biashara yako ndani siku zote. Na ndio maana hatuna amani. Kuna vitu hatuvijui. Lakini mkutano mkubwa kanisani. Njoo ukae na watu ongee kanisani. Najua wengine vijana kanisa wameendelea. Wengine vijana kanisa wameendelea. Hapa kanisani anakuja mtu tofauti, sampuli tofauti, mavazi tofauti, kila sample tofauti. Jifunze basi kwa wenzako. Sio wewe uko hivyo kanisani, nywele zako vile vile kama mwanaume. Hujui kujitengeneza kidogo. Mungu ameumba wewe, endelea kumsaidia katika uumbaji, tengeneza maisha yake. Unaenda kama mwanamke kweli. Lakini utapata wapi kama unajifungia ndani? Utapata wapi kama unajifungia ndani? Hapana, Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema kila wakati. Usiende kanisani wakapoteza muda. Hapana. Kazi na sala, kazi na biashara na ndio utapata ukamilifu. Mara sio unabaki kusali muda wote, unasali tu kusali, alafu utakufuru sana. Wewe ukiwa unasali tu kumbe unafikiri wewe watu wapigia saa ngapi? Utafulia nguo zako mwanaume saa ngapi? Sali muda fulani na nyumbani, kafanye kazi. Kafanye kazi na usali. Lakini wewe muda wote tu kanisani. Muda wote kazi kanisani hamna. Balance maisha yako ya kiroho na kimwili. Ndio maana Bibi aliposema, si ndio? Wanawake wengine wazuri kwa sura, kwa mapambo, kwa nguo, kwa nywele. Na vidole mpaka naweka nini? Nini vile kuongeza vile vidole nini? Kwenye vidole kucha mnaongeza nini? Rangi, kaongeza sio rangi, kaongeza vile. Lumbesa Mimi mwenyewe sipendi, si ndio? Acha. Unajua mimi sipendi. Wewe unang'ang'ania tu. Hapendi. Kwani wa kwanza kumpendezesha nani? Anakuza mama yetu, ukivaa nguo wa kwanza wa kupendezesha ni nani? Ni nani? Sasa kwambia mimi sitaki. Mimi nguo fupi sitaki. Sitaki. Nguo fupi hataki yeye.
Nataka fulani akuone nguo
Nzuri mpaka mwisho. Lakini unavaa nguo mpaka umepasua mapapia. Ukipiga goti hivi, Mungu nisaidie. Sio. Hey, upiga goti. Uko juu sio? Mungu tusamehe. Mungu kwa nini? Mtoto anakuja tu, mke wangu naomba nguo namna hii. Siku moja mama mmoja alikuwa ana Dar es Salaam kwenda rudi, mbele yake kavaa nini? Nani? Masai. Na manywele ya Kimasai.
anachukia
Anachukia ramani na Masai. Yeye kavaa akatia nywele kaka nini? Zamani zile kabla sasa hivi. Hawaja nini? Manini yale?
inashukuzika hivi.
Kumbuka enzi zile. Katikiti. Sasa mume wake akilala usiku anakohoa kweli. Mke wangu nywele za kusumbua hizo. Wewe usinisumbue. Mwenzako anaumwa, mwenzako anateseka kwa ajili ya nywele zako. Wewe huna habari wewe.
Wewe
Yeye mwenyewe hapendi.
harufu yake ina allergy.
Megea allergy.
Wewe una habari tu.
Wewe unaulizwa kwa nini? Hapana, sikia mwenzako. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima kujenga mahusiano mabora na mume wako. Usifanye kweli mume wako. Enyi wanawake, enyi wanawake. Narudia kitu kingine. Ukitaka kwenda kwa mwanaume, mtii. Ukitaka kwenda kwa mwanaume
Katika mambo
mazuri, mtii. Utafaidi na kwamba utafaidi katika mambo mazuri, katika mambo mema ya Mungu. Ukitaka kufaidi, wewe mtii baba. Uhitaji mipaka. Matendo yako tu utafaidi. Lakini ukisema mwanaume utateseka sana. Utateseka sana ukisema mwanaume.
Kila siku
Jitahidi sana kujishusha, kuwa mnyenyekevu. Msome mume wako. Shida ya wanawake wenyewe hamwasome waume zenu. Wasomeni namba, wasomeni, wasomeni. Huyu ndio bonge, ndio akili hiyo. Utafaidi wewe. Utaenjoy wewe. Ingawa wanaume wengine hawapendeki. Wachache sana wapo.
Wanaume wengine wapendeka hata umfanyie, lakini kuna wengine wanapendeka kabisa.
Fanyeje?
Wana appreciate uwepo wako.
Wana appreciate kazi zako, mapishi yako. Unapika chakula, jipikia mwenyewe. Mpikie mume wako.
Unapika chakula, jipikia wewe mwenyewe. Mpikie mume wako, anapenda chakula gani?
Na kama kwa nini hakula?
Kama hakula,
Na kama kapewa, kwa nini hajaomba? Unamtengeneza, unamfuatilia.
Ukula shauri
Inawezekana chakula unachopika hakipendi. Utakuwa anapasua moja. Kila tone moja na maji. Tone moja na maji, tone na maji. Anasukuma akiingie kwa nguvu, maana akiingii chakula unachopika. Sasa wanaume wengine wanahitaji Roho Mtakatifu. Wewe mwenyewe muwe tu.
Baba anakuja nyumbani kachoka kazini, anataka apate
Furaha kutoka kwako, wewe unamwangalia. Wewe unamwangalia. Anapokea.
Baba karibu, pole kwa kazi. Umechoka eh?
Kala umeshiba. Mdomo hauna wewe. Wewe TV, wewe TV.
TV, sinema zetu wewe. Kala hakuna sinema zetu. Sinema za kusaidia nini wewe sasa? Yaani wengine kama washamba sasa. Wengine washamba.
Unachelewa na wanawake wapo. Wakati mwingine matatizo ya ndoa, familia, tunasababisha sisi wenyewe. Sisi wenyewe. Unataka ujali mume wako kama kala hakula, ujali wewe sasa. Sasa nakwambia aende sehemu sasa mume wako. Aende sehemu kakaribishwa, afurahi na wewe. Umeona wachuya, umeona. Nakwambia akaenda karibu mzee, karibu. Karibu. Unataka nini? Soda baridi. Anahangaika. Anashangaa tu. Anashangaa tu. Kwanza kula supu kidogo, anaanza na supu. Wewe hata supu hujatengeneza supu, hata supu. Hata supu hujatengeneza. Hata supu kidogo hujatengeneza. Ndio supu. Supu. Akikosea tu kwenda kwa mbi bafuni, si ndio? Anakusugua. Anapaka sabuni. Arudi. Kristo. Uwe maji, tangazo, mpelekee maji. Mpelekee maji. Mpelekee chakula kule. Wengine mpaka chumba chako anatengeneza dada wa kitanda, anatandika dada wa shuka, anafua dada wa udhani mume wako anapenda. Udhani mume wako anapenda. Wanawake wengine wavivu. Wanawake wengine Kristo. Usiwe mvivu. Ukipata fursa, ukipata nafasi, fanya. Eti mwanamke anarudi amechelewa kurudi nyumbani. Yaani baba akarudi nyumbani unakemba tu babaye. Jamani, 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 wanawake wanaume wengine wanateseka nyie. Yaani unarudi mwanaume akarudi nyumbani unaona ah, kweli uko nyingi. Uko nyingi. Baba anakushangaa, mke wangu. Dada wewe, mama wewe, hujui muda kurudi nyumbani. Hujui muda kurudi nyumbani, baba mama, hujui muda kurudi nyumbani. Ndio maana wanaume wengine hataki ufanye kazi. Kwa nini? Ukipata kazi tu, ukipata pesa tu, kiburi juu, majivuno, dharau inatokea. Hakuna haraka. Naambia vijana, mwanaume akwambia usifanye kazi, huyo mwanaume balaa huyo, mchawi. Mwanaume anayekwambia usifanye kazi, huyo mchawi wako. Mimi nakwambia hivyo kabisa. Hata akupe kila kitu kwa milioni, usikubali. Lazima jishughulishe mwanamke. Kuna leo na kesho. Kuna leo na kesho. Atakufa kwa ajali, atakufa kwa ugonjwa. Utaishi wewe. Kuna wanawake wengi wameteseka hivyo kwenye kutegemea wanaume. 100% anamtegemea mwanaume, 100% kila kitu anaomba. Naomba hela ya nini ya nywele, naomba hela ya nini, kila kitu naomba, unaomba. Jishughulishe. Tumsifu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu, mwanamke wewe, mwanamke wewe, wewe ni wa maana sana, wewe ni wa maana kuanzia kuumbwa kwa ulimwengu, wewe ni wa maana, wewe ni wa pekee. Aliyekwenda kaburini wa kwanza alikuwa ni nani? Kwenye kaburi la Yesu, nani alikuwa wa kwanza? Aliyekwenda kwenye kaburi la Yesu wa kwanza alikuwa ni nani? Tumsifu Yesu Kristo. Maria Magdalena akawa wa kwanza wapi? Tena Maria Magdalena alikuwa mzambi mwanzo, si ndio? Kutoka kwenye dhambi alikuwa wa kwanza kumshuhudia Yesu kufufuka. Wewe ni wa pekee sana. Sasa alikuwa wa kwanza kwenda kaburini, wewe wa kwanza kwenda wapi? Kanisani, kwenye ibada. Ndio maana tunaambia hivi, ukiona nyumba imetulia, ukiona nyumba imetulia ina maendeleo, kuna mchango wa mwanamke ndani. Ukiona nchi ina amani, mwanamke yupo hapo. Ukipata mwanamke bomu, hata ukiwa rais, ukiwa nani, utaanguka. Nyinyi mnaojenga nchi, nyinyi mnaojenga familia, nyinyi mnaojenga nyumba, nyinyi mnaojenga kanisa, hata parokia ya Chalinze. Mkiamua kuweka mgomo hapa, si ndio? Kanisa limekufa. Mimi naambieni, mkiamua tu kuweka mgomo hapa, si ndio? Kanisa limekufa. Lakini mkichangamka, kanisa linaendelea. Wanaume hawana nguvu, hawana uwezo, wanapata nguvu kutoka kwa wanawake, kutoka kwenu nyinyi. Naongea mimi leo ni siku yenu wanawake. Hatupati nafasi, muda mwingi sana kuongea na kusema. Mungu Kwa hiyo ni wa muhimu sana, mnategemewa sana kwenye nyumba, kwenye familia, kwenye jumuiya, kanisani, mpaka taifa zima. Kwa hiyo usijishushe, usikose furaha, usikose amani. Usimpe utukufu mwanaume, mpe utukufu nani? Mpe utukufu nani? Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tujenge umoja wetu, wakina mama, tujenge umoja wetu. Hapo mmoja kina mama, tujenge umoja wetu kama WAWATA. Tuitikie wito tunapoambiwa kwenye mikutano, tuitikie, tujitoe. Hauwezi kuwa maskini ukuja kwenye nini? Kwenye mikutano hauwezi kuwa maskini. Mimi hapa naambieni kama makanisa yote yanategemea kina mama pamoja na nyinyi. Nyinyi wa maana sana, nategemea sana. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. WAWATA oye! Tusimame kwa maombi. Wale walioandaliwa kwa ajili ya maombi, mtaongea kutoka huko, mnakuja huko. Njooni angalau tujuane. Imezidi kuongezeka, taifa letu linazidi kuongezeka kupitia kina mama. Baba, tunapo tafakari upendo wako kwa dunia hii kuwaletea kina
Baba, tena kwa ajili ya siku hii ya leo tunasema asante kwa kutuumba sisi wanawake. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni tena kwa kuwa umetupa nafasi ya kwanza katika malezi ya watoto wetu, kwani Baba, tazama sisi wenyewe ndiyo tunaowalea wakiwa katika matumbo yetu. Mungu Baba, tunakuja mbele zako kwa machozi na uchungu. Ona Bwana, watoto wetu wa kike na wa kiume jinsi wanavyoonewa, wanabakwa, wanalawitiwa, wanatekwa. Hatuna sehemu ya kuwaficha, hatuna sehemu ya kuwapeleka, bali wewe Mungu mkuu uliowalinda wakiwa katika matumbo yetu. Tunakusihi Mungu wetu, popote Bwana uweze kuwakusanya, waweke chini ya mbawa zako, uwathamie kama.
Wapendezwa na dhabihu za haki kutoka kwa moyo mnyofu, zitolewazo juu ya madhabahu yako.
Sala, maombi, vipaji, sadaka na matoleo haya kutoka kwa kina mama. Kupitia matoleo haya, vipaji hivi, sadaka hizi, ubariki maisha yao, ukabariki familia zao, kazi zao, biashara zao, na yoyote wanayotamani kuyapata wayapate kweli kupitia vipaji hivi na sala hizi. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ni mwili wangu utakaotolewa kwa ajili. Vivyo hivyo, baada ya kula, akatoa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu." Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko mwanao, tunakutolea mkate wa uzima, kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetusafisha mbele yako na kutumikia. Pia tunakusifu kwa unyenyekevu wetu kwa kushiriki meza ya Kristo, kukusanya Roho Mtakatifu wake kwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuka kanisa lako enea popote duniani, ulikamilisha katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis, askofu wetu Joseph na Wakleriko wote. Wakumbuke watumishi wako wote, wanawake wote waliofanya kazi ya utume, waliokufa katika imani hii katika kanisa lako, katika parokia yetu. Wajalie ili wao waliostahilishwa kifo mwanao ubatizo washiriki pia ufufuko wako. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia katika mwanga wako, na marehemu wote waliofariki dunia katika mwanga wako, wapokee kwa njia ya nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia ya Mungu, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kuitikia Kristo Mwokozi wetu, kufuata mafundisho ya kimungu, tunathubutu kusema:
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na lolote, tunapotazamia tumaini heri na ya Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawacheni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, upende kujalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi kutawala Sijui utaratibu unaendelea ukoje? Kama haupo, naomba tupate na saa mbili tatu kutoka kwa baadhi ya baadhi yenu. Nianze na kiongozi wa wanawake hapa, hajatushirikisha. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Upendo wa Kristo. Leo siku ya wanawake inayo kauli mbiu ile ambayo ilikuwa inasemwa hata kwenye taifa, lakini sisi kauli mbiu yetu kanisani ni kumwezesha mwanamke kwa maendeleo ya kanisa, kumwezesha mwanamke kwa maendeleo na ulezi wa watoto. Kumbe niwaombe sana, baada ya kutoka hapa siku hii ya mwanamke, tukumbuke kwamba wajibu wetu sisi kwanza ni kuwalinda na kuwalea watoto wetu, lakini pia kutumika. Kauli mbiu yetu ya WAWATA inasema tutumike na kuwajibika. Kwa upendo wa Kristo tutumike na kuwajibika. Huwa tunaimba tu hii kauli, lakini kama tunaifuatilia vizuri, maana yake kwanza inasema upendo, lakini pili kutumika, tatu kuwajibika. Niwaombe sana kina mama wenzangu, kumbe baada ya leo tuishi kwa upendo, lakini tutumike katika ndani ya kanisa na tuwajibike. Mimi kama kiongozi niseme tu kwamba yangu ni shukrani. Nawashukuru wote kwa namna ya pekee sana kwamba hii tulisema kwa muda mfupi, lakini tuchukue nafasi hii pia kumshukuru makamu mwenyekiti Mama Njangu kwa uhamasishaji mkubwa ambao tuliutumia. Bahati mbaya sana ule uhamasishaji tulikuwa tunautumia kwenye magrupu yale ya WhatsApp, lakini nimeona mafanikio yake kwamba muda mfupi mama tuliwajibika hasa kwenye sare. Lakini tuwaombe radhi sana wale ambao walitamani kuwa kama hivi tulivyo, lakini bahati mbaya kitenge kimenunuliwa sana mwaka huu tukakosa. Leo ndo napata taarifa kwamba kumbe kuna mahali kipo. Kumbe kama nilivyojibu kwenye kundi lile, hiki kinavaliwa kila mwaka. Kumbe kuanzia sasa tunakuwa na sare zetu mbili, uwe na sare ya WAWATA, lakini uwe na sare hii kwa ajili ya siku ya mwanamke duniani. Mama, kwenye sanduku lako, katika kupanga yale madera, katika kupanga vile vitenge, katika kupanga vile vitambaa, magauni mengi ya katikati na nini, hakikisha kabati lako halikosi kitenge cha WAWATA, hakikisha kabati lako halikosi kitambaa hiki. Hiyo ndio sifa ya mwanamke Mkatoliki. Kumbe kuanzia sasa tunasema kidogo kidogo kinaweza. Tumemruhusu mama yule pale mwenye duka pale nje atuwekee kile kitenge. Ukitoka weka oda yako, hakikisha kitenge cha WAWATA unacho, hakikisha hiki kitenge unacho. Uwe Mtakatifu Ana, uwe na nguo ya Mtakatifu Ana, uwe karismatiki, uwe shirika la moyo, uwe mtume wa Fatima. Hii ndio mavazi yetu rasmi sisi wakina mama wa Katoliki. Lakini chukua nafasi hii pia kushukuru kwaya. Hii na wengi wanakwaya ni wanakwaya. Niliwaomba kwa muda mfupi wanakwaya hasa wanawake, lakini nawashukuru sana kwa moyo wa dhati kwamba walikubali na wakasema kwamba watatuimbia siku.